Asante sana. Jina langu Abdallah Ulega, ni mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoani Pwani, lakini pia naibu waziri wa mifugo na uvuvi, mkazi wa kitongoji hiki cha Kiroweko katika kijiji cha Mwanambaya hapa kata ya Mipeko wilayani Mkuranga. Na nimefurahi sana zoezi zima la sensa ya watu na makazi. Nimefurahi kwamba wataalamu wetu kwa maana makarani wamefika kwa wakati na pia vile vile ni wachangamfu. Wa maswali walioniuliza ni maswali ya kawaida sana na wako na furaha na bashasha. Kwa hivyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ya maandalizi ya sensa hii ambayo ukitazama ni sensa iliyokidhi haja na viwango, tena viwango vya kimataifa. Matumizi ya teknolojia ni ya kiwango cha juu. Kwa mfano hapa kuna matumizi ya kishikwambi. Hiki kinawarahisishia sana makarani wetu, kwa sababu kama ingelikuwa ni ile sensa ya kutumia peni na karatasi, ninaamini ingelichukua muda mrefu sana kwa taarifa za kimaendeleo wanazozikusudia kuzipata. Kwa hivyo matumizi ya kishikwambi yatakuwa yenye kurahisisha na kuingiza moja kwa moja katika mfumo. Hili ni jambo ambalo ni la kiaina ya kipekee. Na kwa kusema ukweli, naomba niwatoe hofu wa Tanzania, lakini pia vile vile wakazi wenzangu wa jimbo hili la Mkuranga ya kwamba sensa hii ukiyasikiliza maswali inaonyesha wazi kuwa serikali imekusudia katika kupata taarifa za kina zinazohusu maendeleo yetu na hatimaye kujipanga kwa kusudio la kuleta maendeleo zaidi. Kwa hivyo sensa hii ni muhimu sana, si ya kukosa wala sio ya kuiacha. Pia nimeshuhudia usiri mkubwa kwa zile taarifa za kisiri ambazo zinamhusu mtu binafsi, asingelipenda mtu mwingine azisikie. Mimi nimehojiwa kwa siri na hata kiko kipengele yawezekana mke wangu amehojiwa kwa siri, kwa maana kwamba ni zoezi huru, ni zoezi zuri na lenye kuhifadhi ule utu wa mtu yeye mwenyewe. Na hiki ni kitu kikubwa na kizuri sana kwa sababu kwa mila na desturi yetu sisi ni wenye kuheshimu sana kama Watanzania mila na desturi yetu, na tutaka kuheshimu utu wa mtu. Kwa hivyo sensa imezingatia juu ya utu wa mtu. Na narudie tena kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema kweli kwa ubunifu na mawazo haya makubwa sana yatakayopelekea kukidhi viwango vya zoezi zima la kuharakisha shughuli za maendeleo kwa taifa letu. Asante sana.